Nimetoka dukani, nimekuja kupiga story na Mama Dangote tu, but nimemkuta hayupo, nyumba iko zii, yani yuko cha upole tu, amelala pale, ndo kwanza amesinzia. Kwa hiyo sina mtu wa kuongea naye. Nimempigia, ameniambia nimsubiri Mama Dangote, she's on the way. So inabidi nimsubirie. I have no choice. Yeah, that's all. So nikae zangu hapa ni watch movie, ndo kitu ambacho kilichobakia. Too bad. And my husband ameniambia leo atakuwa yuko busy na kazi zake, so atanifata hapa baadaye late sana, so inabidi ni msubirie hapa Mama Dangote akija kutachangamka. Watoto wameondoka wote, wakina Tifa, Nilan wote wameenda zao South Africa. So nyumba unavyoona, baba mjengo naye hayupo, yuko zake South. And nimesahau kitu kimoja, leo nimekutana na rafiki yangu wa zamani sana, tulipoteana I think kama miaka mitatu nahisi minne, mitatu minne nahisi. Nimekutana naye, amenipa ofa ya miogo, nimeenjoy, nimekula miogo. Na hivi watu wakipoteanaga vibe linakuwa tofauti eh? Yaani unajua, na unapompoteza rafiki ambaye alikuwaga rafiki yako zamani, alafu then mkaja mkakutana baada ya miaka mitatu minne, vibe lenu linakuwa iko tofauti. Yani I don't know, but for me naona vibe yangu ilikuwa tofauti kwa sababu alikuwa rafiki yangu wa zamani, tulikuwa tunacheka, tunapendana, yeah. But for now nahisi kama mimi nimekuwa niko katika dunia nyingine, then na yeye yuko kwenye dunia nyingine. Tumekutana na watu wengine tofauti tofauti, yeye ana marafiki zake wengine tofauti tofauti, na mimi na marafiki zangu tofauti, so vibe zimekuwa tofauti. Tumekuwa tuko watu ambao kila mtu yuko katika new generation, mi niko kwenye generation yangu na yeye yuko kwenye nani yake, so hata vibe zetu zimekuwa tofauti yani hatulink, you know? Yani kuna mtu ambaye yani hatulink, yani urafiki wetu umekuwa yani I'm trying but nahisi yani nimejaribu. Ushawahi, labda nikuulize wewe, ushakuwa na rafiki mkawa marafiki sana, mna bond, alafu mkapoteana miaka mingi, kila mtu akawa yuko kwenye mishe zake, yani wewe ukawa na mishe zako na yeye mishe zake. Kwa hiyo ile same relationship mlokuwa nayo, ile bond ya urafiki kama zamani, yani tayari mshakutana, ni kila mtu, yani hata mimi najiona kabisa niko tofauti, yani tumekuwa hatuna ile, yani sijui, I don't know what to say, lakini ni yani kwamba tumekuwa kila mtu ana mambo, yani kila mtu ana mambo yake, afu tumekutana na watu wengine tofauti tofauti, kila mtu amehustle zake kimpango wake, yani unajua, sijui hata nisemeje, but Kitu ambacho nachomwombea, nimefurahi sana kumuona rafiki yangu wa zamani, then yuko na maisha yake anaendelea, so yuko vizuri, mzima wa afya. Hilo ndo kitu ambacho tunachoomba, na mimi ni mzima wa afya, so nimefurahi rafiki yangu. See you next time. Yaani sijui kwa nini marafiki wakipoteanaga miaka mingi wanakuwaga wako, yaani mimi sasa hivi na marafiki wapya, unajua tuna vibe, yani vibe zetu ziko tofauti, tuna vibe mpya za ki Gen Z. Yani, lakini mimi sio Gen Z. Nakutana na wa ma Gen Z. Kwa hiyo tumekuwa tuna vibe, yani najikuta na mimi nina vibe na vibe lao na mimi ndo vibe langu.